Utawapata kwenye roshani kila siku.
Kulicho nacho ndio nyuma. Ni atoke ende akitafuta vibarua, akipata 10 kwa 10, miguu 10 kwa 10 ni 50. Aje anaenda anunue unga wake, kama ni mtu akunywa kipokoto ande apate 20, ndio apoteze mawazo.
Ni nadra kuwapata wametoka nje ya kijiji chao cha Kwahoma, japo paa za nyumba zao hazitoshi kuwakinga kutokana na jua kali la Taita Taveta. Hawakutarajia uzee ungewapata hapa, ila hawana budi, ndimo nyumbani wanamoishi. Na ukitazama kijiji kizima, kando na ajuza hawa, hakuna wengine wanaoishi hapa. Ni ajuza ambao walifurika Taita Taveta katika ujana wao kufanya kazi katika mashamba ya makonge yaliyomilikiwa na aliyekuwa mbunge Basil Criticos. Walitoka maeneo tofauti ya taifa na hata mataifa jirani ya Sudan na Tanzania. Zakaria Mjomba na mkewe Agnes Diana wamebigia chumvi ya kutosha zaidi ya wengine. Wamekula kalenda 91 na 75 mtawalia. Maisha yamewalazimisha kujitegemea. Diana ambaye alivunjika mgongo miaka kadhaa iliyopita amepoteza uwezo kamili wa kusikia vilevile. Anamtegemea mumewe peke yake. Walifanya kazi katika shamba la makonge kwa miaka mingi, lakini kazi yao ilikatika ghafla wakati mkataba kati ya mwenye shamba na serikali ilipokamilika.
Tunaambiwa tutalipwa, hazionekani tokea miaka mwaka juzi. Nilikuwa nafikiri pengine tunaweza kulipwa, hakuna.
Zakaria anakumbuka vyema safari yake kutoka Tanzania hadi Kenya mwaka 75. Mashamba makubwa ya makonge yalitoa nafasi za kazi kwa wengi, lakini kazi hiyo haikumpa nafasi ya kufanya jingine hata kuoa. Alianza familia baada ya kazi kukwisha, ndipo alikutana na mkewe Diana. Ila
Hatujapata watoto na yeye.
huku wakisubiri malipo yao, wanaishi katika chumba hiki kimoja. Utajiri wao wote unatoshea ndani ya chumba hiki. Kuku huyu na vifaranga wake pamoja na vyombo kadhaa vilivyohifadhiwa pembeni mwa chumba hiki. Hawana lingine lolote la kujivunia miaka waliofanya kazi katika shamba hilo la makonge.
Maisha ya hapa ni kama ni kutangatanga tu hivi na hivi, wala hakuna maisha ya kuweza.
Lakini aghalabu wawili hawa wanajipumbaza kwenye ubavu wa kila mmoja. Wengine kama Jamin Okoba ni waseja. Utampata ameketi nje ya kibanda chake, uso wake ukidhihirisha mawazo tele yaliyomjaa kichwani. Alifika hapa kutoka Kakamega miaka 52 iliyopita. Alifanya kazi ya udereva katika shamba hilo la makonge. Ndugu wake wote wamefariki. Mkewe alitoweka miaka kadhaa iliyopita pamoja na wanawe watatu. Hakuwa na uwezo wa kuoa mke mwingine, na sasa hata kujipatia lishe ni tabu. Mara ya mwisho ulikula ilikuwa lini?
Jumapili ya wiki iliyopita. Nidhani maisha yangu itakuwa mazuri nirudi kwetu Kakamega, ndio bado nazidi kudidimia tu.
Ndoto zilizomleta hapa Taveta zimesalia ndoto tu.
Nimewaza kungojea kufa. Sasa ni mawazo gani ya kungojea ikiwa hata chakula ndani ya nyumba yenyewe hakuna? Ni kunywa maji tu na kurudi kuketi kwa mawe hapa.
Na huku siku zikizidi kusonga, kijiji nacho kinazidi kusambaratika. Paa za nyumba zinashikiliwa na mawe haya ambayo yanazuia upepo kuyabeba. Nyumba nyingi hapa zimesalia mahame, baadhi kwa sababu ya hali mbaya na zingine kwa sababu waliokuwa wakiishi mle ndani tayari wamefariki.
Tulipobaki tunabaki kukaa tu, tunangojea kama ni kufa, kama ni kufanya nini, hivyo hivyo.
Aliyofariki mmoja alikuwa anaishi nyumba hii namba 4. Mwingine hii ni namba ziko na numbers. Hii. Mwingine aliyofariki alikuwa pale.
Na hata kuwapa mazishi ya kufana waliofariki inakuwa vigumu kwa ajuza hawa.
Pengine tunaweza vunja hata mlango tupige randa tu tutengeneze jeneza.
Ndio hofu kuu wanaoishi nayo kwamba kifo kitabisha hodi kabla ya kupokea malipo yao.
Mwenyewe na haona
Nataka tu nikipata pesa nende nifie kwetu nyumbani.
Japo wasimamizi wa mashamba hayo walithibitisha kwamba baadhi ya wafanyikazi hawa bado hawajapokea malipo yao, walikataa kuhojiwa kwenye kamera. Kwa sasa ajuza hawa wanaendelea kusubiri wakitumai kuwa huenda hivi karibuni mwelekeo wa maisha yao utabadilika.
macho na anajipikia mwenyewe.
Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.